Yaani waambia tunasemaje, bado hujasema. Yaani mpaka useme, upo mpaka useme. Si tulikwambia wewe eh? Tulikwambia mwenyewe, nakwambia ndoa alivyokuwa mpya, penzi jipya eh? Ubahuru eh? Ukawa unatuona tena sisi waambia, nakwambia tukikwambia hatuna maana hmm? Wanaume sio wa kuwaongelea vile kama ulivyokuwa unaongea hmm? Ulisimama dada mbele ya laiki ya watu, hata uogopi eh? Uogopi dada. No? Mi mume wangu ananipenda mpaka amenioa na hawezi kufanyeje, hawezi kunichiti kwa kipindi hiki. Kama alikuwa anachiti labda kipindi hiki hajanioa, lakini kwa kipindi hiki hawezi kiko wapi? Yaani bado hujasema, bado hujasema mpaka useme bado eh? Haya, sasa hivi tena mwenyewe unaanza eh? Mara ndo hivyo tena unatuwekea nili mwanaume ukiwa hautoi hela ni afu unapiga piga kelele sawa, kama umechanganyikiwa. Umechanganyikiwa kitu gani? Amechanganyikiwa nini? Kwa hiyo ndo unaanza kutoa siri za ndani tena Ndo tujue tena kumbe kaka yetu tena hela hatoi sawa sawa, si ndo maana yake? Afu ana makelele makelele mengi, kwa hiyo anaonekana kama vile anapiga kelele tu, yani kama akachanganyikiwa eh? Aya, tuachane na hiyo habari yako. Una haha sasa baada ya kuona kaka tena piskali kwa bahati mbaya imefumwa kulipofumwa. Ehe, picha wambia zikatufikia, zimepigwa picha tunazo na tunatamba nazo. Picha tunazo na tunatamba nazo. Kwa hiyo sasa ndo una haha, unaanza kusema oh, mimi mwanaume ukiwa hutoi hela alafu unapiga piga nini sijui unafoka foka sawa sawa kama unapiga kelele. Baada ya kuona tena shuzi lile limekubwagikia, kauli zako ulizoziongea zimekuwa mbele nyuma, nyuma mbele, bwana ndo huyo anachiti kama kawaida, ndo unaanza kumuona hatoi hela, ndo unaanza kumuona anapiga kelele. Bado hujasema, waambia tunasema mpaka useme bado. Eh? Dada ulivyoolewa mji wote huo ukawa tena, yani wewe nakwambia hakuna aliolewa kama wewe eh? Hakuna sijui nini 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 nini, hakuna tena wenzio tena ndoa hazinani, wewe tu ndo uliolewa eh? Wewe tu ndo mwenye mume, wewe tu sijui ndo mwenye eka eka gani, unatamba eh? Unafanya hivi. Alafu kingine mimi hakuna kitu kilichoniuma kama kumnaniliu kumslimisha kaka yetu tu, akarudi akatoka kule akaja kwenye dini yake ya Kiislamu, kwenye dini yetu huku, alafu wewe ulomleta huku auonyeshi yani vile kwamba na wewe ile dini yako, maana unatakiwa, wanasema unatakiwa unapomconvince mtu au kumshawishi mtu haje kwenye kile unachokifanya, basi wewe unatakiwa na wewe huo unakifanya, ama una faida nacho, ama unakipenda, ama kina. Sasa wewe umemtoa kaka kule, kaka karudi huku eh? Haya, kasharudi huku kwenye dini hii, unaanza wewe mwenyewe nakwambia ndo vimini vimini, mama pombe mtu mama sijui hivi na hivi, hujawahi hata siku moja kupiga goti ukakaa ukaswali, alafu unamwambia kwamba hivi mtu atakuelewa kweli? Akirudi kule kwenye dini yake utamuona mbaya. Huwezi kumuona mbaya kwa sababu wewe ulomconvince kwenda kule, mbona ufanyi? Unatakiwa wewe uonyeshe mfano. Wewe umemtoa kule kaja huku, kwa hiyo unatakiwa ufanye aone kweli huyu alileta huku yeye mbona anafanya na mimi ngoja nifanye, si ndo maana yake? Ila wewe umekaa hivi unaaruka he he, nakwambia yeye anakwambia wewe muda wote uko ma TikTok uko unakata viuno unafanya hivi. Lo, kaka kwa nini asiende kutafuta kipozeo kitulizo cha roho? Ndo yule pale, bado hujasema mpaka useme. Yaani ile picha ndo linaanza, unaambiwa picha ndo linaanza na ili picha liishe basi anodi afe, lakini hapa afe kipa afe be nakwambia mpaka la maana ulikuwa umezidi, umezidi, nakwambia eka eka, watu hatuna raha. Mume kwa mume gani asienda dobi akang'aa? Watu wana waume watu wana waume waseme. Ushawahi kumuona mke wa Bakhresa wewe? Kashakaa akajitapa mume wangu, mume wangu. Ushawahi kumuona mke wa Mo akakaa akajitapa mume wangu, mume wangu? Watu wana waume zao, waume mashallah wamejaliwa, waume kweli, ukiwaona mapandikizi ya waume na wana mapesa yao vile vile na wako vizuri lakini watu hawakai wakanani. Lo, dada ulizidi kiasi kiasi hapo, bado hujasema mpaka useme na utasema. Jamani, msisahau kusubscribe, hakikisha una subscribe, unagusa alama ya kengele muda napoposti kitu ama napoposti video inakuwa wa kwanza kukufikia. Nilianza na limbwata la kitunguu maji.
Hilo hapo na part 2 yake nishaileta, nimeelezea jinsi ya kufanya, lakini pia jioni, eti jioni, lakini pia baada ya video ya limbwata la kitunguu maji kuna video inashuka nyingine ya jinsi ya kujisafisha nyota yako na mwili wako, na zitashuka nyingi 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 na nyingi. Kwa usahau subscribe na kugusa alama ya kengele, kisha unagusa alama ya kengele, kisha una like, una comment, unafanya kila kitu ili kila video ya kwanza kukufikia.